Yaani naongea ukweli kabisa, namuogopa Mwenyezi Mungu. Shishi vitu kibao amemfanyia Uchebe, mimi najua. Sababu hata gereji yake ni Shishi. Na ninasema gereji ni Shishi, Shishi ndo kaifungua.
Ile gereji
Na ninasema leo hii Uchebe nikiwa kama dada yako unaniheshimu. Akiachana na Shishi atakuja kupata tabu sana. Numzwanda yuko wapi? Numzwanda alipotea kama jamaa, kama nani? Kitambaa cheusi.
bwana, kuna warembo hapa kama ambavyo unawaona wazuri, wadada wa mjini wamependeza. Kuna dada yetu pale, kama unakumbuka nishakupiga naye interview, aliwahi kupost picha ya Diamond na akaandika Happy Father's Day. Stories zilikuwa nyingi. Of course kama ulipata ile interview utakuwa uliona mwenye kile ambacho alikizungumza. Pembeni yetu kuna Zee atajitambulisha mwenyewe, najua unamjua. Aina yes, Zee Kioto unamjua mwenyewe. Kule mwisho kuna Bi Aisha. Kama ulikuwa umjue ni msanii wa Nuh Mziwanda. Tutapiga naye story vile vile. Love mama yangu, mambo vipi kwanza?
Poa.
Hongera.
Asante.
Umependeza sana.
Asante. Mimi mke wa Laizer lazima nipendeze, ni kawaida. Si unajua hata Simba jike.
We.
Sijai kuharibu.
Yaani Masha Love ungekuwa unavaa hivi kila siku. Trust me, Laizer angekufuata angekuoa.
Amna, Laizer, ngoja nikwambie kitu kimoja mnatakiwa mjue wa Tanzania. Laizer mimi ni mke wake mdogo. Umeshafahamu?
Tangu lini?
Alinitelekeza tu yule baba lakini amenikosea. Mimi ni mke wake mdogo Laizer. Umeona? Na sasa hivi nataka niseme tu huko ulipo mume wangu, maisha huku ndani magumu kama unavyojua corona. Bora aje anifuate mke wake. Nateseka. Nataka nirudi zangu kwa Laizer jamani. Tukachimbe wote madini huko. Labda mimi naweza nikaokota kokoto.
Leo hiyo?
Maana niko hivi mke wa Laizer.
Bwana, wewe ni mke mdogo wa ndugu yetu bilionea Laizer kama ambavyo yeye anajitambulisha. Sasa Masha, tumizi lako limegharimu shilingi ngapi kwanza?
Ili vazi kiukweli sijui bei yake kwa sababu Rayvanny alivyotoa Diamond ndo akasema ngojani waniletee. Wameniletea nyumbani. Hii nguo nimeletewa na Diamond nyumbani kwa heshima na Rayvanny. Akaniambia Masha, kwa sababu unaipenda sana Amaboko, ni nyimbo yako ambaye ya kufa na nyimbo ya funga mwaka, ndo kaamua kuniletea hii nguo. Leo nimepo siku moja unaona kwenye video kwa mule, mimi Simba jike.
Ko
Diamond akasema nataka dadangu avae hivi.
Diamond huyu huyu.
Wenyewe Diamond wasaja amekuwa kwa Diamond wangapi? Si Diamond mmoja.
Nitamuuliza shemeji pale.
Sawa, haina shida, muulize.
Okay, kabla kwenda kwa shemeji yangu, kwa dada yangu pale, sasa hivi kuna kitu kina trend kwenye mitandao ya kijamii kikihusiana na dada yetu Shilole kupigwa, amevimba na nini, jicho nundu. Nataka ulizungumzie kama mwanamke mwenzio.
Kwanza kabisa nikisikia habari ya Shilole yani nasikia joto. Nasikia joto nachanganyikiwa. Kiukweli. Uchebe amekosea. Narudia tena amekosea. Kwa sababu kila siku naweza nikakaa na Uchebe nikamwambia. Namwambia kakaangu maisha hayaendi hivyo, kakaangu. Shishi ni mwanamke ambaye mvumilivu. Mvumilivu na mpaka leo ameamua kuposti. Ujue basi mambo yamemfika hapa kwenye koo. Yaani koo limemkoleketa, yani alikuwa na kitu kinamwasha, kwa hiyo kaamua atoe.
Wewe ni mtu wa karibu sana na Uchebe, nalijua hilo, na of course wote tunalijua hilo. Sasa nataka uniambie ukaribu wako na Uchebe, amesha kukufuata labda akakwambia Shishi kanifanyia 1 2 3 kimemkwaza labda?
Uchebe, mimi leo nilikuwa niko busy, amenipigia simu. Simu yangu hapa imezima. Ashanipigia simu mara tano. Kama mara tano, ila nilikuwa niko busy na mambo yangu ya vibao kata. Umeshafahamu? Nilikuwa niko busy na nyimbo yangu ya Maboko. Nikasema nikitulia nitampigia. Baadaye jioni ndo naona Shishi kafanya nini? Ameposti ile post. Lakini ukweli ni kwamba Shishi mpaka ameposti ile pale ni amefanya nini? Amechoka. Na mara kibao wakigombanaga lazima wanishirikishe. Naomba niongee ukweli. Na kesi ni hiyo hiyo, ni ya kupigwa.
Hii inaonyesha kuwa Shishi amekuwa akipigwa mara kibao, na hii sio leo. Zile picha amesema ni za muda mrefu, ni za muda kidogo. Nataka kusikia kwako, hii ni mara ya ngapi kusikia labda Shishi amepigwa?
Toka mimi ninavyojua toka mapenzi yao yaanze, amepigwa Shishi kama mara 900. Ya. Sababu sasa hivi wana miaka 4 ya ndoa. Miaka yake 4 yote Shishi analala ndio ana furaha, lakini unajua mambo ya ndoa huwezi ukasema mtandaoni. Wale ni wapenzi. Sio kwamba naongea hivi labda naingilia mapenzi yao. Hapana, ila mimi nataka kakaangu Uchebe abadilike. Umeshanielewa? Nataka Uchebe abadilike. Aache hata kama atakuwa na mke wake. Mwanamke apigwi. Wewe ushiko wapi mwanamke anapigwa? Mwanamke unaweza ukampiga hata kwa kamasi tu. Akateleza ndani ya pua ukamtoa, akateleza mdomoni ukamtapika. Ndio tunapigwa hivyo. Tena chumbani.
Sasa mwanamke unampiga mbele ya Baba Levo. Kweli? Baba Levo mwenyewe ameumia. Na Baba Levo ndo alikuwa mtu wa kwanza kupost, unajua. Aliweka kwa mafumbo ila watu hamjamuelewa. Baadaye Shishi ndo akaja akapost. Nilishindwa kufuatilia sana kwa sababu nilikuwa niko busy na mambo yangu ya show. Lakini ukweli ni kwamba Shishi kama mwanamke mwenzetu ni ameonewa. Lazima tupinge huu ukatili kwa wanaume. Wanaume nyinyi ni wakosefu. Mnatukosea na mnatupiga. Shishi vitu kibao amemfanyia Uchebe, mimi najua. Sababu hata gereji yake ni Shishi. Na ninasema gereji ni Shishi, Shishi ndo kaifungua.
Ile gereji.
Na ninasema leo hii Uchebe nikiwa kama dada yako unaniheshimu. Akiachana na Shishi atakuja kupata tabu sana. Numzwanda yuko wapi? Numzwanda alipotea kama nani? Kitambaa cheusi au kama kaniki. Na kusisitiza Uchebe kokote ulipo, badilika ukae na mke wako.
Lakini Shishi ameshakataa, amesema hataki tena mahusiano na Uchebe.
Hapana, ni hasira, watakao wataongea ataisha, labda ni hasira.
Eh bana, ni mambo ya ndoa. Sasa hapa nataka nije kwa dada yetu mwingine hapa. Huyu bwana kama ambavyo nilikwambia mara ya kwanza kabisa, siku ya baba duniani aliposti picha ya Diamond Platnumz na akaandika Happy Father's Day, na kama unakumbuka ana mtoto mdogo ambaye hatujamjua babake, hajawahi kumposti babake, lakini kwenye mtandao kwenye Instagram account yake ameweka kiposti picha ya Diamond, hajawahi kuposti picha ya mwanaume mwingine yoyote. Shemeji, napiga hadi magoti kwa heshima yani.
Mambo.
Mambo.
Poa.
Napenda smile lako.
Asante.
Wakati unakuja hapo ulimwaga Diamond Platnumz.
Ndo nani?
Baba mtoto.
Sio baba mtoto wangu.
Bwana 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 bwana.
Hivi niwaambie mara ngapi? Sio yani I mean sio baba mtoto wangu jamani. Hebu achaneni na hivyo vitu serious kweli.
Leo unanikataa kwa sababu aliposti kwenye Insta story yake kuwa jamani wanawake. Kuna nani aliposti pale kuwa hataki wasichana wamsingizie kuwa wana watoto wake. Ndio maana leo unanikataa, au sio?
Labda wengine mi wala hata haijahusiana na mimi kwa kitu chochote kile. Yes.
Hapa tuna dada yetu, dada mambo.
Ah, poa.
Makonde.
Wa kusini mshamba.
Makonde wa shamba.
Ya tuloingia mjini tunawafundisha wajanja wa mjini tunaishi vipi. Na hatujaja kuwashangaa magorofa sisi. Tumekuja kutafuta pesa.
Nitajie sifa mbili za Makonde kwanza.
Ufundi kitandani. Na mtafutaji hamna makonde mvivu mvivu.
Asa Makonde mafundi kitandani, mbona shemeji yetu kakubwaga bwana.
Sijawahi kuachwa. Nikikuchoka natoka mwenyewe tu.
Bwana Stan alikimbia, bwana Stan Bakora bwana akakimbia. Hamna lolote kitandani.
Sijawahi kuwa na mahusiano na Stan Bakora. Ni mshikaji wangu sana lakini sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Watu tuna ushahidi ujue, tuna ushahidi kwenye masimu yetu.
Yaani hata uwe na ushahidi tuko hivi naked, tuko yani hatujavaa nguo. Sina mahusiano naye. Yaani na hapa hapa sina mahusiano naye.
Ni kitu gani?
Wakija kutukuta popote watupige mawe. Watu
Oh, mashahidi mnaona, anasema tukimkuta sehemu yote na Stan Bakora tumpige mawe.
ambapo wakitukuta maybe tuko kwenye situation ya mapenzi, yani labda tuna kisi au ni watupige mawe. Wakitukuta story watu wache ni washikaji.
Okay, kipindi cha nyuma mlikuwa fresh sana, vizuri kabisa. Nataka nitajie vitu viwili special sana ambavyo Stan Bakora anavyo.
Ni mtu ambaye anaheshima sana. Ya, ni mkarimu na anaheshima sana. Hivyo ndio vitu.
Vitu viwili ambavyo alivifanya vikakukera sana, ukaona huyu sio mwana, acha nimwachie sepe.
Ananichekeshaga sana, yani mpaka muda mwingine naona kama mwanangu inatosha. Hamna kingine, hamna kero nyingine.
Zai huyu bwana anatuzingua. Wa Makonde wako vizuri kitandani, lakini Stan Bakora kamwacha, bado anatukataa kataa.
Hilo unasema wewe. Sijawahi kuachwa, hilo unasema wewe kaka mtangazaji.
Sifa ya tatu ya Makonde ni kuongezewa. Makonde bwana hawaachwi wala kuacha.
Of course, hapo ndo umeongea.
Ila umeachwa.
Sijawahi. Na nani? Nani anaweza akaniacha mimi hivi nilivyo? Mkali wenu naomba tuheshimiane, mkali wenu naomba tuheshimiane. Una mwanamke wako, mkali wenu naomba tuheshimiane. Usiniharibie interview mkali wenu. Usiniharibie interview. Una mwanamke wako ambaye ni mrefu kama
Jamani, kiukweli huyu hapa mimi ni ex wangu na mimi ndo nimemwacha. Jamani, sasa nimemwacha, sijawahi kukuacha.
hii ni exclusive wanasema.
Ah, sio exclusive.
Mimi sikujui.
Subiri. Masha sema. Masha wewe ndo unajua kweli.
Nitakutolea wewe unatoa hii siri nitakutolea.
Masha sema. Sema Masha, zungumza.
Haki ya Mungu, mimi ninavyojua sasa hajawahi kuachwa mkali. Hajawahi. Unajua, ngoja nikwambie, unajua hivi, unajua Makonde wakoje?
Ngoja niseme. Kama nimemuacha mkali wenu sababu una sababu yako ambayo amekataa nisiseme, umeona amekimbia na sababu yake mwenyewe.
Wa Makonda.
Zai sasa hivi uko single?
Of course.
Lakini sina uhakika.
Yaani uko single of course, lakini hauna uhakika.
Yeah, sina uhakika. Naweza nikasema nipo single kumbe kuna mtu ananitazama, sina uhakika. Yaani nipo tu. Inategemea na mahali ambapo nipo. Nikiwepo sehemu nyingine nipo single, nikiwepo sehemu nyingine nipo na mahusiano. Inategemea na mtu mwingine pia ananiuliza.
Bana, amesikia maneno hayo? Maneno ya
Inategemea ananiuliza. Kama ukiniuliza wewe, of course nipo kwenye mahusiano. Ila kuna watu ambao ukikutana nao upo single. No.
dada akanishusha vyeo, kama nikimuuliza mimi atasema of course ipo kwenye mahusiano. Na achana na wewe. Dada mambo.
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Mimi niko single, uko single?
Nipo kwenye mahusiano.
Haiwezekani. Yeah.
Upo?
Nipo kwenye mahusiano.
Hilo nakubali.
Kwenye mahusiano na nani?
Na mpenzi wangu.
Nani wewe, Nuh Mziwanda?
Ah, hapana.
Nani?
Mimi namjua.
Hapana, Nuh Mziwanda sio mpenzi wangu. Unamjua wapi?
Mziwanda nani?
Mimi namjua lakini
Hamna.
Ni star wa Bongo hapa.
Nitajie basi sasa hivi sio star.
Mwigizaji.
Sio mwigizaji.
Anadili na nini?
Ah, siwezi kumuongelea.
Kwa nini sasa?
Ah, siwezi kumuongelea mpenzi wangu, hizo ni issue zetu personal.
Okay. Nimesikia wewe ni msanii wa Nuh Mziwanda. Nataka nijue ni vitu gani wakati Nuh Mziwanda labda anakufuata aliviangalia kwako kama msanii unavyo, yani ni semeje unique labda.
Hamna, mtu unapotaka kummanage msanii, nadhani cha kuangalia cha umuhimu ni hicho ambacho wewe unachokitaka na ni sauti labda. Sio kitu.
Sasa sikia, kuna kitu mimi nataka tuongee. Nuh Mziwanda mimi namjua. Hajakutongoza kweli?
Ndio? Amenitongoza?
Amekutongoza?
No, hajawahi kunitongoza Nuh Mziwanda. Hapana, hajawahi kuniongelea kabisa vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa amekusaidia fresh tu ile utoke kwenye game kwenye tasnia ya muziki.
Kama ambapo angeweza kuwasaidia watu wengine.
Sifa kubwa Maslay Queen, nasikia bwana wanasema wanadanga sana. Wewe mwenzetu vipi?
Ah, inawezekana.
Ndio yale watu wanaojua mkoko anakatika.
Inawezekana, siwezi kuongelea kwa sababu mimi sio slay queen.
Mtu anaongea mimi mambo
Ni kweli kuwa wanadanga?
Eh?
anakwambia sasa
Ni kweli kuwa wanadanga?
Inawezekana, lakini mimi sio slay queen.
Hawa hatusikii, tunaongea mimi na wewe.
Mimi sio slay queen, mimi ni mtu wa kawaida tu.
Au si?
Yeah.
Bwana Masha, nataka unipe sifa mbili za Slay Queen.
Okay, sifa mbili za Slay Queen: hawezi kuosha vyombo, cha kwanza. Hawezi kushika kwanza glasi, anaweza akashika hivi. Umeshafahamu? Akiwa na kucha ndefu kali kama za wasichana unazoona hapo.
Kucha zenyewe kwanza gharama yake umeniambia milioni 5.
Ni milioni 5 ni kweli. Yaani hiyo ni serious. Sio kwamba ni hapa watu wanasema not the drama. Ndio wasema hiyo. Not drama.
Hizo kucha za milioni 5 ni kucha za tembo au ni za nini?
Kucha za simba, si unaziona? Kucha za simba, zile pale za chui.
kuja kumsupport msichana mwenzetu. Nina dukuduku of course. Kuna watu ambao walialikwa hawajatokea. Mshanielewa? Hii ni shughuli kama shughuli zingine. Tunakutanaga misibani, tunakutanaga kuna misiba na shughuli kama hizi. Ushanielewa? Kwa hiyo kusapotiana ni kitu muhimu sana. Wote ni wanawake na wanaume pia. Tupeane support jamani. Kuna watu wanaloza kwa nini?
Kweli.
Tunawajua na tumewaona jamani. Mimi Masha nimemjua siku nyingi na sijawahi kumvimbia. Ushanielewa? Kila mmoja ana privacy yake, kila mmoja ana pride yake. Na tunakoseana, yani mambo yana shughuli ni shughuli tu. Hata kama iwe sio yetu, lakini kusapotiana ni muhimu jamani.
Masha Love, nakujua ni mtu ambaye hupendi kuficha. Wewe unamweka mtu wazi, umfichi mtu of course. Nataka uniambie ni watu gani ambao wamewalika usiku wa leo na hawajatokea kabisa?
Ah, ni wengi, wako wengi, nitawaeka mimi hapa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kama Gigi. Gigi unajua yeye alivyokuwa na birthday yake alisema mtu watu wasija kuwataja majina. Mshafahamu? Mimi nataka kuwataja lakini sitaki kuonekana kama nimepanic hapa kwenye hii interview yangu hapa ndo sasa hivi ninayofanya au katika show yangu, event yangu kama hii. Umeshaelewa? Siwezi kutaja mtu ila tutakutana Instagram kesho. Nitawachamba. Kwa sababu yani ninachoshukuru kwamba pia nilikuwa na yani naweza kujaza bila wao. Ndio maana nilikuwa na promote vitu vingine wasanii nikawaposti yote leo kama uliona. Kwamba yani nina nguvu, siishi kumtumia mtu. Ni jeshi la mtu mmoja hili.
Hao ambao hawajaja usiku wa leo ni wasanii wakubwa.
Ah, yani wasanii wakubwa utawakuta Instagram kesho. Yaani lazima tuchanane. Kwa sababu mimi sitoweza ambaye niwe mtu ambaye na support tu wao. Yaani mimi niwe najitoa. Mimi sio taila ujue. Na akili zangu timamu. Sema naweza nikaamua kujizima data. Kwamba hata sasa hivi nikaamua kujizima data tu.
Sasa Masha, mimi nataka unongoneze kwa sababu Insta mpaka Insta kesho mbali ujue, na kesho ni majalo, unaweza tusifike. Mimi nataka uniambie.
Mpaka hapa tulipo kesho tayari, sasa hizi ni saa 9. Kesho tayari.
Ah, ndo niambie sasa hivi.
Ah, sasa kuambia sasa hivi nitakwambia asubuhi. Asubuhi utaona. Wewe mwenyewe ndio utaangalia.
Sasa kwanza hapa nina stress za nani? Za shishi.
Bwana huyo ni Masha Love na naona hawa ni Maslay Queen. Sijasema mimi, alisema Masha Love yule
Slay queen, please.
Sio Slay Queen. Alafu sisi tumekuja mimi na niuma hiyo.
Wewe hapo wewe kunigombanisha na watu wangu wa karibu.
Slay Queen.
Mimi nimesema Slay. Huyu jamaa sasa ameuliza hapa Slay Queen wakoje?
Sio sisi.
Sio hawa.
Amekupigia sifa zimezidi.
Huyu hapa anaitwa Zaikitu msanii, tena ana nyimbo hit song.
Kubwa sana.
Huyu na Maulidi.
Hapo umepatia. Hamna Slay
Umenyelewa? Lakini kazi zake za entertainment mtandaoni.
nini? Kazi hapo.
Bwana mimi sitaki kumalizia. Huyu hapa ni msanii Bi Aisha na nyimbo yake imeiti sana. Na hapa ataperform.
Alafu kitu kingine, hatujaja kama machawa, tumekuja kama support. Mimi angeniambia tu kishikaji, yani angesema tu njoo bwana bila kunifuata hadi nyumbani. Kanifuata hadi nyumbani. Bila kunifuata hadi hivyo.
Nimeenda dakika 10 nimetoka kwa huyu.
Angeniambia tu juu juu mimi nisingekuja.
Na sasa ndio kumalizia.
Na kwa sababu mimi sio chawa. Kanifuata, tumeongea vizuri, maisha yanaendelea. Tunasapotiana na soma Slay Queen.
Zai anaonekana yuko real sana, anaongea kile ambacho kipo moyoni, na of course umesema kuna watu hawajaja leo. Masha Love hataki kunitajia. Nataka wewe unitajie kwa sababu nimekuona uko real na unaweza ukamtaja au ukawataja hao ambao leo hawajafika mpaka muda huu.
Asokuja. Mbona mtihani? Mimi sijui jamani, tumeongea tu mmoja hajanitajia majina. Au alonitajia tunaheshimiana, nisije nikamuongelea mimi kumbe shughuli yangu kesho kutwa naiandaa, wenzangu hapana.
Bwana wamegoma kuwataja watu ambao hawajafika usiku wa leo, ila leo ndio leo Masha Love atawa Instagram account yake. Mimi ni jirani yako ni Kitozi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.